Rey, ulikuwa na boyfriends wangapi ukiwa campus?
Gosh, we, ni nini?
Rachel, wewe ukiletewa omena kwa relationship yako ya campus. Mi nilikuwa naumwa na kunguni.
You've been here before,
Trying to make sense of something that never really made sense.
but this time you start seeing things differently.
This time, you're finding clarity.
I'm Rey.
And I'm Mitchy. And this is POV by Rey and Mitchy.
POV by Rey and Mitchy.
Yes, guys. And today we've been joined on set by somebody, our friend, who is very amazing. The one and only Brian.
Brian!
Wow. Wow.
So, hi, Brian.
Hi.
Please introduce yourself to our people.
Oh, hi guys. Hi. What's the name of your fan base?
We don't have a name, they're just guys.
They are called guys.
You're doing them a disservice. They need to. Well, anyway, hi guys. How are you? It's an honor to be here. I feel very, very delighted to be here today. My name is Brian. I'm a film producer and a friend to Mish and Rey. Yes.
Yeah, so you should just go and check him out.
Yeah. Yes.
His company is called, I've seen you've won it,
Oh yeah, I do. Crisp Vision Media.
Wow.
Crisp Vision Media.
This is our kitchen. This is where we cook at. Yes.
In all platforms, that's your name.
Nice.
Yes.
You can go and follow them, guys. They have a new project that we were honored to be part of. You guys can go and check it out.
Wow. Yes.
Ati inaitwaje?
The one that I love.
The one that I love.
Hey!
Hey, mapenzi nayo.
That's so timely with what we are talking about today.
Mapenzi.
I didn't even realize that.
Yeah. Exactly. You see, it's aligning.
Yeah.
So today we're talking about campus dating. Leo ulikuwa na boyfriends wangapi ukiwa campus?
Gosh, we, ni nini?
I come slow.
Hebu kuja pole pole.
Okay, Rey, ulikuwa na boyfriends.
Yes. Uh-huh.
See, I'm being slow.
Anyway, nilikuwa tuna moja.
The whole of your campus time.
Sema ukweli.
Hey.
Can cheat, can die.
Sema ukweli.
Can whatever and whatever.
Kalamba down.
Kalamba kaenda juu.
Mbona siamini? Huyu ni mwenye ulikuwa umemwacknowledge in public ama kwa hati yako?
Ah, si ndio hadi Michelle anajua, Michelle ananiatakingi.
Mi sijui.
Hadi anasema alikuwa ananiletea omena. Si ni love language.
Guys.
Kama my love language ni gifting and he's giving me omena. Wewe unajua campus vile watu walikuwa wana struggle.
Wanainama, kuinama back to back, back to back, back to back.
Yeah. I know. Yes.
We, na wewe ulikuwa na girlfriends wangapi campus?
Hey, aki umenipata. Naomba tu mamangu asiwatch episode.
Ulikuwa na wangapi?
Nikiwa campus. -1.
Ah, -1.
-1. You never had any?
Oh, sasa kitu na mimi nilikuwa na marafiki wengi sana nikiwa campus wasichana wenye walikuwa wananiongezea mileage ile kuringia marafiki that yani marafiki wakikuona na wao wanajua ratings star power yako inaenda high, that huyu mtu si mchache, lakini kumbe wote si wako.
Eh. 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 Eh.
Ni kama nini, kama ule mama kwa story ya Jesus mwenye alikuwa na husbands watano na wote hawakukuwa wake.
Eh. Eh.
So mi bora tu nilikuwa na jina nzuri na natembea na wasichana warembo, mi nilikuwa nimeridhika.
Uko sawa? You're not even dating them.
Hey.
Hao ndio mabesti wenye tulikuwa tunaongelea hiyo saa.
Bestie, bestie.
Hapana, mimi hey, ukisema hivyo.
Bestie, bestie.
Chugui.
Hey.
Haukuangi njaa lakini eh?
Unakuanga sorted.
Mi sinanga food kwangu, sinanga hata gas. Unaona wale watu wa sinanga hata gas.
Eh? Uh-huh. Uh-huh.
Lakini mimi ai.
Siwezi lala njaa.
Eh. Always nimeshiba. Eh.
Wow.
Na wewe
Na wewe?
Siwaambii.
kwenda huko.
Kwa nini?
Hakuna vile utatuambia tu.
Siwaambii.
Ala, huwezi tuambia tuseme na wewe ukatae kusema.
Alafu unakataa.
Guy, haki yangu ilikuwa mbaya. Mi nilikuwa na situationships mingi sana campus. Nini unacheka? Mi usicheke by the way.
Sawa, nimeacha. Mimi hata naangalia
We listen,
Ukicheka
paka.
we don't
siongei.
Ile paka inakaa funny.
judge.
Mkicheka nasimama naenda.
We listen, we don't judge.
Sawa, sawa basi pole.
1, 2, 3, 4, 5.
Tereng, tereng.
Eh.
Tusi attach numbers to it.
Sawa, we won't attach any numbers. Eh.
Tusi count.
Sawa.
But campus me, I had the worst experience with dating. Na maneno ya mapenzi. But mi nasemanga kama mtu maybe ungekulianza mapema, ungekuanga na experience ya hizo vitu such that when you get to campus. Remember when I was telling you that
Sasa uanze mapema, uanze ukiwa nini high school. Unataka watu waanze kudate wakiwa high school?
si watu walikuwa na date wakiwa high school.
Hapana, watu wanafaa kudate at the age of 18.
Si kuna watu wako 19 wako high school.
Au peke yake, lakini ni kidogo, si wengi. Wengi ni watoto.
But so how they're allowed to date?
No, you should date after high school.
But people use after
After college.
After college.
college. Why?
Si nini, hiyo ndio time yenye mtu amekomaa akili, hiyo ndio time yenye pia uko umeanza kushikashika pesa zako, na hiyo ndio time yenye pia unajua kitu yenye unataka.
Okay, kwa kujua kitu yenye unataka sawa. But hiyo pia kujua kitu unataka, I feel like unajuanga kitu yenye unataka after umeexperience a few things.
Exactly. Na experience heri uanze ukiwa campus. Campus uko na lot of time ya kuexplore and love somebody ile hadi mnashikana mkono mkikula miwa. Hey, mapenzi wewe.
What?
Puppy love, ulikula miwa? Puppy.
Huyu zake. Unakula miwa na unaletewa omena.
Ah, ni nini? Alikuwa ananipenda. What?
By the way, na nini ilifanyika?
Nini?
Bado analeta omena ama siku hizi mtu mwingine ndiye analeta? Ulipata supplier mwingine?
Sasa ni omena ama ni unga ya ugali?
Jamani, ah guys. Hebu achaneni na wewe, jua kama love language ni gifting.
Tuambie ama ni mursik.
You shouldn't come empty handed.
Omena.
Oh, omena is important.
No, I don't like wewe kwanza omena siku hizi siziwezi.
Ukiwa tu campus.
Mbona
But ukipika nakula. Ama my mama akipika na lakini mi nikipika siwezi.
unakula but wewe mwenyewe ukuli? Kwa nini?
Omena.
Zinanishinda, zinanijaza kwa nasikia inajaa kwa throat alafu nasikia ku throw up.
Oh, juu ya process ya kupika, so ina breathe in.
Oh, so unahitaji mtu anajua kuzipika.
Ndio nitakula but mi mwenyewe
Oh,
Nimejua kupika omena vizuri.
inanishinda.
Unajua hiyo ni staple food ya kwetu.
umejua kupika omena?
Kwetu na lake ni kama nini 100 meters.
Ah, so hebu tupe hiyo procedure.
Ya kupika omena.
Eh.
Ah, kwanza uanze from kuzitoa kwa lake.
Kuzitoa kwa lake nayo sijui, hiyo ni department ingine. But sa moment ishatoka kwa lake najua kila kitu. Kwanza unazianika. Na unajua tuta lose train of thoughts zetu.
Wewe usijali.
No, hatuta lose, wewe sema.
Okay, sawa. Ikishatoka kwa lake unazianika.
Eh.
Ukishazianika ni tamu kama nini, haijapigwa na jua sana. So after hiyo utaenda udondoe dondoe utoe zile nini
Oh.
Shells.
ya hizo shells, alafu unaenda unaziingiza kwa mafuta ina deep fry.
Eh.
Omena haitaki mafuta nini, haitaki moto mingi sana. Na by the way hiyo ni nini?
Eh.
Hiyo ni kitu moja nilikuja kugundua na life. Vitu maisha haitaki kupeleka speed sana. Ni steady tu lakini pole pole.
Pole pole.
So ndio inaiva nayo vizuri.
Oh.
Alafu ikitoka hapo iko crispy.
Omena haitaki moto mingi.
Okay, sawa, nimesikia.
Underline.
Ikitoka hapo inakuwa crispy.
Itakuwa crispy.
Ah.
Sasa hizo process za kuweka viungo, foundation iko set right.
Ah.
Sasa kama usha nini, ushafanya hiyo kitu yenye hiyo wisdom nimepeana.
Oh, eh.
Sawa, wise man.
Wisdom nimepeana. We, Rachel, wewe ukiletewa omena kwa relationship yako ya campus. Mi nilikuwa naumwa na kunguni.
Aka kuna kitu moja kwa maisha yangu muogopa zaidi ya kila kitu ni kunguni.
Ati kumvumilia?
Ulitoa kunguni wapi?
Julian.
Si mimi. Huyo kijana ndo alikuwa na kunguni kwake.
Guy. Guy.
Hadi umeshindwa cha kusema. Imagine unaleta girlfriend usiku, mnashinda mnajipaka cream.
Za kunguni.
Ya kunguni.
Si ndio? Sijui ako na kunguni kwake.
Kwani wewe ulikuwa unamvumilia aje?
Si mapenzi.
Kunguni.
Eh.
Ai, mimi nikiona kunguni leo kesho siko.
Yaani
Unajikuna hivi unafura but unang'ang'ana na hiyo cream.
na bado unarudi.
Niende wapi?
Ah, ah, ah.
Mbona is it his fault that kuna kunguni kwa
Kunguni ni
Ndio, it is his,
hiyo
hygiene. Ai.
hiyo ni fault yake. Kwani haaniki his beddings?
Ai.
Aya, kunguni naye hapana.
Kunguni hata si about kwan.
Ungesema mosquitoes, eh?
But I feel like hizo hao walikuwa wanaishi ndani zilikuwa nazo. So unahamia place unapata ziko.
Lakini si ange spray, ange nini?
Na kunguni ni stubborn.
Hata angehama.
Kunguni ayaya.
Ah, aki we.
Kunguni inaweza kaa mahali 1 year.
A letter to my younger self. Msinicheke by then tajam.
Wewe ulinicheka sababu ya omena, kumbe ulikuwa unaenda tu.
Akichekeni, chekeni tu. Maybe si tusicheke lakini audience wacheni tuwacheke.
Wacheke. Juu hiyo ingine ni ingine mwecheche.
Ah, ah. Eh, hiyo ni mwecheche. So, wait, niko na swali sasa. Uliraise ukaambia mimi siko comfortable kuumwa na kunguni.
Hata ye haiko comfortable.
So mnavumiliana tu.
See, we are going through this together. Nimeacha kwangu kusafi.
Ehe.
Nimeenda kwa kunguni.
Kwa kunguni.
Na ni at what point ulifika mahali ukasema pana kunguni zimeniuma ya kuchosha?
Wow.
Sikumwacha juu ya kunguni. Okay, later on alihama, alihamia to a better house. But that was not the reason ya kumwacha.
Na niko na swali
Na nani aliacha mwingine, wewe ama yeye?
Mimi.
Oh.
niko na swali. Huku unaogopa ukitoka kwake utabeba mbegu
There were other things.
Utabeba kunguni uende nayo kwako.
uende nayo kwako?
Imagine, me by the way, in my life, I've never encountered kunguni. That was the first and the last time.
We.
So, sikujua, I think it's out of ignorance ama kukosa kujua.
Huku unajua ni kunguni hizi?
Kwanza at first, I used to think niko na allergic reaction. Later on, ndio nakuja kurealize, wait.
Ni kunguni juu ako na cream. So kumaanisha yeye hujikuna. Sasa nilikuwa najikuna, ananipea cream.
Alafu anajipa. Oh yeah.
Maybe hizo
Kumbe ni kunguni.
Baby girl.
pengine hizo kunguni ni pets, unajua?
Hey.
Ati pet.
Campus dating is wild.
Ai.
Wa ni mbaya sana.
Mimi campus dating nisemaje, ilinifunza adabu.
Eh,
Unaona tukiwa high school, motivation yetu, kitu ilikuwa inatumotivate kabisa kufanya kazi kwa bidii ilikuwa ni kwenda campus, si ati juu ya future ama nini.
eh, mm, mm,
Tulikuwa tunaenda huko juu ndio tupate wasichana. Walimu wetu walikuwa wametuuzia nini?
eh, mm,
Walikuwa wametuuzia vile campus kuna wasichana warembo nini nini nini.
eh,
So unajua ile time yenye uko high school, maragwe yetu ilikuwa inanuka nini? Mafuta. Tulikuwa tunaambiwa wati wanatuwekea mafuta kupunguza libido.
eh, eh.
Sasa so imagine umenini.
Msinini mattress anyway.
Ati wasi kutoboa. Mlikuwa mnatoboa mattress?
Ah, hapana. Maybe kuna watu walikuwa wanatoboa, mi yangu haikuwa itoboka. So nini, so yao wengine mimi sijui kwani ilikuwa inafaa itoboke.
Haikuwa itobo.
Una react, unashtuka.
Haikuwa ito. Uh-huh.
So umejituma sana mkiwa high school kuamka saa 9 asubuhi kwenda kunini kusoma ndio muende kampo mpate nini, mpate wasichana warembo.
Mm.
Okay,
Oh.
Ah.
so kwenda naye tulienda na kulikuwa na wasichana warembo ndio, but there is a caveat to that.
Mm. Eh.
Gani sasa?
Unaona? Na nini? Reason nilikuwa nasema that time right ya mtu kudate inafaa kuwa ni ukishamaliza shule. Time most yenye kijana wa wenyewe huwa anateseka kabisa ni hiyo between time ya kumaliza form 4 na kufika third year. Ayayayaya, kijana wenyewe unatesekanga.
Oh. Eh.
Ile dry spell itakutandika. Yule msichana ametoka naye form 4, ile siku results za KCSE zinarudi tu hivyo, hiyo ndio ni yako na ya mwisho, unaelewa?
Eh. Kuta imeisha.
Anaenda huko kung'ang'aniwa na mafourth year, kung'ang'aniwa na ma lecturers, kung'ang'aniwa na ma MCA.
Ah! Yeah.
Sasa ni mali ya jamii, si?
MCA. Oh, sasa hapo worth yako bado iko
Wa?
So unajua hiyo time watu wako relevant kwako ni wale wenye wako high school form 2, form 3, but ukipatikana unaweza enda jela juu sasa huyo ni minor.
down. Mm. Ehe, ehe. Na sisi wenye tulikuwa tunavumilia kunguni, kwani hamkuwa mnatuona?
Tukiwa
Na sasa hiyo alikuwa
Sasa
first year.
first year mwenzangu.
kuletewa
Ai, mi na first year mwenzangu ungeweza kuniapproach.
Imagine mi nilidate first year mwenzangu.
Hey, Z, Z.
hey.
Mm.
First year?
Eh.
Hapana.
Mm.
Unajua funny thing, tukimaliza high school, huyo jamaa mwenye aliniambia sijui at all blah blah blah.
Eh.
Ako like, ah, I can't wait to UoN because we'll be spending time together. Because alikuwa UoN.
Eh.
So I'm like, hey, God, kwa prayer request zangu nataka twende UoN. Hey, sikakuja Egerton.
Mhm.
Ndo sasa nikaanza kuonyeshwa dust.
Oh.
Nani alikuonyesha dust?
Oi, oh, ndio akaona we ni mrefu.
Yeah, ataona huyu ako Egerton na mimi niko UoN.
Ngoja, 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 ebu peana context.
Nini?
Dust gani unaongelelea na height inaingilia na wapi?
Si kuambiwa like I like my girls short na we ni mrefu. Sio ni dust ama si dust?
Clearly hujakuwa ukiwatch episode zetu.
Ah, ah.
Ungekuwa updated.
I know.
Kuna okay, pengine hiyo ilinipita, naenda ku keep up to date.
Yeah.
But I mean that's a very flimsy reason, guy.
Yeah, it is. It's an excuse.
Hapana, huyu alikuwa tuna zake.
Mm. So hiyo time mlikuwa mnateseka, hamngeweza kuafford madem.
So nini, so unajua life ni about survival, unakuwa creative.
Eh, eh,
So nini, so kuna kitu moja nililearn na maisha.
eh.
Sijui inaitwa the law of what. Unapata ile time yenye una date, una attract wasichana wengine, and then time yenye uko peke yako kila mtu ana nini. Mbona mnafanyanga hivyo by the way?
Ana disappear.
Kila mtu ana disappear like ukame, but hiyo time yenye sasa uko na mtu unapata una attract kila mtu, unashangaa tu.
Eh, eh.
So nini, so nilikuwa nimesema that mimi experience yangu nilikuwa naweza kula nyama bila kununua.
Huh?
Metaphorically, sio literally.
Bila kununua like
What did you just say?
Yani metaphorically is
hana gas but ako na supper, eh?
Ako na chakula.
Uko tu sorted.
Exactly.
Eish.
So ile like nilikuwa nimezingirwa na nini, watu walikuwa wanawataka in as much as si,
Wewe.
Oh.
okay, hizo privileges, yani nilikuwa comfortable kukua friend zone, unaelewa?
Friends with benefits.
Hapana, hakukuwa na benefits, nilikuwa friend zone, but sasa nini, marafiki wangu hawajui hiyo, wao wanajua that na win.
Wanajua una date. Oh, benefits unanyimwa upewi.
But kwa naomba, so ni
Uko sure?
Oh, uko sure huku unaomba.
zingine zilikuwa zinakataliwa. Nilisema mamangu ataona, usiende mbandani sana.
Friends without benefits.
Sawa basi, friends without.
Eh, eh.
So ilikuwa ni kusurvive.
Mm. We, mi nilikapitia. Alafu kuna siku ingine tumeenda bash. Mlikuwanga mnaenda mabash campus?
Okay, sasa ni kitu na mimi ni place, nikisoma nilikuwa day scholar, sikuwa naenda mabash, juu nilikuwa nakaa nyumbani na wazazi.
Oh. Oh yeah.
Oh.
Huku skip stage, wanangi ka ufeelingi ka uli skip stage.
Nilikuwa tu ahead of time yangu.
Ulikuwa unasoma wapi?
Mimi KCA, nilisoma KCA.
Eh. Eh.
Nimesomea nini tatu? Nimesomea KCA, nimesomea UoN na nimesomea Zetech.
Oh.
Mbona zote tatu?
Sijuu nini, sijuu acha nini? Acha nile ulikuwa unaenda mahali then unakaa for a while. UoN sikumaliza, nilimaliza KCA na Zetech. UoN nilifeel nayo nini? Hiyo kitu nilikuwa nimeenda kusomea nilifeel ni kama haini fulfill. Nilikuwa na feel ni kama nilirush kwenda huko, nika pivot ndio nikaenda kusomea kitu nilisomea KCA.
Oh. Eh, very nice.
Ulikuwa na options.
I know.
Hey, let me tell you, my mom said, soma shule yenye unapelekwa, hiyo ndo unaenda.
Ati nilifeel. Eh.
Usiwahi nisumbua nikutafutie shule ingine.
Ingine. Eh, na hiyo inakuanga
Sitafanya
Ah, si, mi
more expensive.
hiyo kazi.
nilitafuta mwenyewe, si alinitafutia.
Hata utafute mwenyewe nani
Na nani alilipa?
Mi na by the way, shule zenye niliitwa hiyo ndo nimemaliza hadi mwisho.
Egerton.
Eh, hadi high school like zote sijawahi badilishiwa shule.
Ah.
Juu nilishaambiwa we fanya chenye unafanya, go sema chenye unataka, but usiniambie nakupeleka shule ingine. That's not happening.
Mali umeitwa ni huko.
Hapo unaenda.
Na ung'ang'ane uitwe juu usipoitwa
Okay.
We, tena ni shida.
But hapana, si bado ina nini?
kitakuramba.
Ina unaweza ng'ang'ana kuitwa alafu nini, maybe unaenda kufanya sijui geospatial engineering, unapata kwa class mko msichana ko mmoja tu. Sasa we tafuta mahali unataka kwenda.
Fanya, utafanya. Eh, wewe ulikuwa na privilege.
Eh, ulikuwa na privilege, ulikuwa na nini inaitwa nini options.
Yeah. So, kwa hiyo story nilikuwa nawapea ya kwenda mabash campus. Siku ingine si tumeenda na boyfriend bash. Amelewa, amelewa, amelewa. Mi sikuwa, by then my entire campus life I've never tasted alcohol. Amelewa huko, I think na kulikuwa na side chick in the same sherehe party.
Ouch.
Wacha.
Eh,
Hadi acha ni digress kidogo. Kuna siku hadi nishaiona akimrombosia hivi na niko bado siko hapo, like sishikanishi.
hiyo time uko year.
I used to be stupid too. Yeah, too.
We.
But mi niliingia campus before nifike 18, maybe probably the reason.
Yeah, maybe. Yeah, maybe.
Sasa hii siku tumeenda, si amelewa hivyo, ameanza drama. I think the other lady was also wakulewa. I think wameanza kuongea huko, si nikafungiwa mlango, nikaona mabeshte zetu wamefunga mlango. The house was iko na rooms, wako hiyo side ingine, si tumebaki hii side. Sishikanishi what might be happening. Kumbe ni madrama ameanza za kulewa, maybe ameanza kuwa lovey-dovey na huyo dem mwingine.
So
Mtu wako
But mi niko huko ndani, mi tuko sawa, si
ukafungiwa nje. We.
kuna levels.
tunakula, tumepika. Kulikuwa na dem mwingine pia wachalia hapo, alikuwa mcoast, amepika pilau, si tunakula pilau.
Wewe.
Sasa later on that night, kijana si ni kutapika. Tell me why ninafua masweta za matapishi.
Ah! Girl.
The bar could never be lower.
Ah, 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 that was the lowest of the lowest.
Tell me why. Tell me why.
Ukafua na kwa hapa anakwambia ufue.
Is the next morning.
Ye mwenyewe alikuwa hawezi fua.
Si bado ako tena mahangova, hajisikii poa.
Eh, utafua vitu zako. Guy, na ukafua.
Tell me why. Na nikafua, nikatoa, nikatoa.
Yenyewe ulikuwa unampenda. Eh.
Ulikuwa unampenda ama ulikuwa unajipenda? Unajua kuna tofauti mbili.
Unconditional. True. Sikuwa, I don't think nilikuwa mature enough for a relationship maybe.
Maybe.
I didn't understand what
Love is.
mi nilikuwa tu ama nilikuwa na, lakini sikuwa nampenda. Hiyo iwezi kuwa ama nilikuwa nampenda basi.
Haukuwa unampenda?
Hebu iwe ulikuwa hapo, hebu niambie what was that?
Ah, wewe. Okay, si unajua vile watu kuna lover girls, kuna wenye hawapeani roho zao wote. So wewe ni lover girl. Na lover girl anapeana roho yake yote. Umwambie eh ama si haizi sikia. So ulikuwa hapo, but sahii umegraduate and I'm so proud of you.
Na wewe ni yupi?
Eh, mi si tangu niambiwe hiyo, mi sa unaona yangu ili happen before ni join campus. So mi nilikuwa already nishajua huko siwezi peana roho hata kidogo.
Tangu uambiwe we ni mrefu.
Eh, nikalia for 3 days.
Ukisoma Bible.
Lakini
Tangu hiyo siku nikaachana na hizo story.
sijaiona mwanaume ako na shida na wasichana wa. Height yako si mbaya mkiniuliza.
Exactly. She's not even tall.
Si unajua mtu akitafuta reason atapeana the lamest reason. Anaweza hata kwambia, ah, vile unapumua unapumua loudly and I don't even like it.
Eh, juu tu anataka.
We sawa.
Sa hiyo labda alikuwa anakula tu fresha huko campus.
Kutoka. Sasa ndio alikuwa campus na condition yake hata kwanza alikuwa amesema, whatever we have it's better ukiwa unakuja UoN.
Ukienda campus ingine,
Ni ana set nini, like hizo hiyo si kwa above him kuamua mali unaenda nini nini.
sasa si mi nilikuwa mjinga. Unajua nikiwa high school alikuwa anashinda ananitext nikiwa sijui form 2, na mi hiyo time sitaki stories za maboy. I'm like, Sasa nikamaliza, I'm like, huyu ni nani alikuwa ananitafuta?
Nasoma kwanza.
Ni nani?
Eh? Come here, come here. Mm?
Kikaniramba vibaya sana.
Eh. Anyway, campus dating was for me. Ebu, you describe yours in one word.
Ah, it was interesting.
Oh, you love the omena?
Yeah.
How about you?
Mimi incomplete.
Incomplete, inexistent, incomplete. Did it even start?
No. Okay, mtu nilidate nikiwa era yangu ya campus, hata hakukuwa student hakukuwa nisemaje.
Eh.
Alikuwa ndiye alikuwa amemaliza form 4, but age gap yetu ilikuwa nini, ilikuwa 2 years.
Form 2?
Nikiwa 21 alikuwa 19.
Oh, huyo ndo ulidate campus.
So si ati alikuwa minor. Nilikuwa campus mimi karibu nilikuwa namaliza.
Oh, huyo ndo mtu peke yake ulidate?
Nikiwa campus.
Eh.
Si nini, kitu ingine tena ni packaging.
Eh.
Nilikuwa nikiwa campus nisemaje?
Eh.
Nilikuwa napenda wasichana older than me, unaelewa? So mama, nilikuwa naona ni kama nini, ni kama like watu unaona nilimaliza form 4 kama nimeingia campus straight away.
Unapenda wamama?
Ile nini, term yetu watu walikuwa wanangoja 2 years sijui nini nini nini.
Mm.
So sisi term yetu, okay, term yetu results zilirudi February.
Mm.
By May nilikuwa nimejoin. So I think nilikuwa the youngest.
Eh.
So inamaanisha wasichana wote walikuwa older than me wenye tulikuwa na wao.
Oh.
Watu wenye ningewadate walikuwa high school, but hiyo time nilikuwa na feel ni kama niko above them. And then
Hey. Hey.
so hao wakubwa wangu kimiaka wenye walikuwa wananifurahisha pia walikuwa washa nini, washapata exposure zingine za maisha. So kulikuwa na gap fulani hapo katikati, unaelewa?
We, ulikuwa mwambitious vibaya sana.
Mimi.
Mm.
And you, how can you explain your campus?
Eh, mine was wild. Niite wild.
Yeah.
Juu mi campus, by the way, nilidate watu kama watatu. Ni watatu? Verify for me the information.
I think so.
Ni watatu na campus.
Three si mbaya, si namba mbaya na nini na experience ya kampo.
Wa kwanza nilimwacha, ni mimi nilimheartbreak huyo, ndio maana siongeleangi hiyo story sana. Siku moja nitaongelea. Wa pili ndio huyo akanionyesha dust. Watatu we parted ways, tuliagree tukapart ways. So huu wa pili ndio mtamsikia sana juu ni alini heartbreak.
Na kama ni supporter wako.
Huyu wa kunguni. Aisi ni mambo yake.
Ngoja, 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 wait a minute. Wakunguni ndio bado ni washerehe, ndio
Ndio bado wakutapika.
Ndo bado wa
Ndio bado alinidanganya kwa shida ya roho.
Oh, nishajua kitu inafanyika.
akona kunguni.
Ni huyo, eh.
Life ilikuwa inakurepay for kitu yenye ulikuwa umefanyia ule wa kwanza.
Wacha wewe.
Does that even happen?
Kitu nilikuwa nimefanya wa kwanza, what do you mean?
Ati, do you believe in that?
Si nini?
Ati ukitendea mmoja itaku in karma.
Karma.
Imewahi nifanyikia, but hiyo ni story for another day.
Ah, mi siamini.
Juu hapa ilikuwa ni context ya campus.
Eh.
Mi na believe.
In karma.
Eh. Ebu we'll have another video
Si kama
Okay, we will see.
because of that.
sawa.
Ndio tuongelee stories za karma. But hey, yeah. So I could say by the way, June huyo mwingine nilimwachanga tu.
So ukalipishwa vizuri.
Alikuwa amenibo.
So unaona kama ina nini, ina support kitu yenye nilikuwa nasema, kitu yenye vijana wanapitia, watu kama nyinyi, wasichana kama nyinyi.
Yeah. Eh. Eh. Alafu huyu mwenye nasema the first time alikuwa ananikatia alikuwa na dem mwingine. So pia ni karma.
Oh. So ni karma tu.
Pia mimi dem mwingine alinitobo.
What goes around comes around.
Hey!
Hey, yo guys, comment there your campus experiences. Tunataka kuzisikia sana, tuzisikie na tuzisikie. Otherwise, thank you so much for being part of this amazing community.
Yes.
We thank you for sparing your time. Every Friday mnakuja hapa, you listen to our stories. You would have been doing something else, but you choose to be here. Yeah, so keep commenting, keep subscribing.
Keep liking and sharing. By the way, we would like to reach 1,000 subscribers. It's less than 100 to be there, right?
Yeah.
Nafanya kazi,
Aki, mutu subscribe aki woye.
By the way, please subscribe, man. It's really helpful.
To subscribe any too.
Yes.
It's around 70 some 78. I think we are at 922 subscribers.
Yeah. So subscribe, comment, like, and share. Thank you so much for your love and support. And stay tuned every Friday at 8 p.m. Bye.
Bye.
Bye.